Hivi kweli sisi turuhusu mtu apite hapa kwa sababu msaada umeondolewa, aenda akawaambie ezeifu maisha ya Watanzania yatasimama kesho? Hiyo itakuwa sahihi? Sasa zile taarifa zilipotoka pamoja na hilo gazeti pamoja na vyombo vingine, zilipotoka tu, ndugu zangu wahariri, baada ya muda mfupi kulianza kutokea presha kubwa sana kwenye vituo vya kutoa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Sitaki kusema hapa, lakini yako maeneo ambayo mpaka wale watumiaji wa zile dawa walikuwa wanapigana na watu wa huduma, wanataka kuvunja sefu zile za kuhifadhia dawa ili wapate dawa za kutosha, kwa sababu wameambiwa hazitapatikana. Sasa mtu anayetumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, ukimwambia dawa hazitapatikana, maana unamwambia nini? Anakufa. Hasa jamani, taarifa kama hiyo madhara yake si mnaona ubaya wake. Tulianza kupata hiyo pressure. Tukaja kurudi tukatoa maelezo. Jamani, dawa kwanza tunazo stock ya kutosha. Nataka niwaambieni stock ipo ya miezi 6. Ipo. Watu wanaotumia hizo dawa msio na wasiwasi.